Nukallimu alyawma عن صوم ما معنى الصوم في الشرع؟ معنى الصوم في الشرع عندك يا أنت؟
هو الإمساك مخصوص
إمساك مخصوص، نعم، عن شيء مخصوص
عن شيء مخصوص في زمن مخصوص
في زمن مخصوص من شخص مخصوص.
من شخص مخصوص.
هذا التعريف من قال به؟ من قال به؟ Taarifu hii ni nani aliyosema? Taarifu hii nani aliyosema?
الإمام النووي.
عندك الإمام النووي.
Imam Nawawi.
طيب، الصوم ينقسم إلى أقسام. كم هي؟ Saumu inagawanyika vigawanyiko vingi. Ni vingapi? عندك يا عبد الله. أربعة هكذا. يا عباس. Naam. Saumu inagawanyika vigawanyo vingapi?
Tano.
Vitano. Tayeb. Minha, katika hivyo vitano miongoni mwavyo alafu Juma.
Na
Saumu inagawanyika sehemu tano. Sehemu ya kwanza sala
sita.
na sita. Ramadhani. Naam, sehemu ya kwanza saumu. Abu Muhammad Abu Abdurrahman. Sehemu ya kwanza saumu.
صوم شهر رمضان.
Saumu shahri Ramadhani. Sehemu ya pili Abu Muhammad.
شهر الصبر.
La. Naam, Abu Bakari.
Naam.
Saumu ya tatu. Ya pili.
Sumia shahr.
Naam.
Sumia shahr.
La. Naam.
صوم واجب للكفارة.
صوم واجب في الكفارة، هذا الثاني. والثالث نعم
صوم النذر.
صوم الواجب في النذر. الرابع
صوم الواجب في الحج.
لا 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 لا، هذا من جملة الكفارة، هذا من جملة الكفارة. غيره ها صوم تطوع.
صوم التطوع. صوم التطوع.
الخامس، الخامس أي نعم القضاء في رمضان، سواء كان رمضان أو في غيره.
القضاء.
يقول ابن حزام حفظه الله: صوم رمضان، صوم ya mwezi wa Ramadhani. Qala siyamu ramadhana fardun ala kulli muslimin.
Swali.
Naam.
Hizi hapa tulikuwa tumeanzia alwajib fi nadhri, tulikuwa hatujazisoma bado zipo.
Saumu ya wajib katika nadhiri. Mtu aliweka nadhiri ya kufunga, ile nadhiri aliyoweka inakuwa ni wajibu kuitekeleza. Sawa, kwamba mimi nikipata jambo kadhaa nitafunga saumu. Sawa, basi hiyo inakuwa ni wajibu kutekeleza ibada hiyo. Wa saumu tatawwu, na saumu za sunna kama vile kufunga Jumatatu na Alhamis, kama vile kufunga yaumu Ashura, yaumu Arafa na nyinginezo, kama vile sita Shawwal na nyinginezo. Leo tunazungumzia saumu ya Ramadhani, bima yajibu bihi saumu Ramadhani, kwa yapi ambayo yanawajibisha mtu kufunga mwezi wa Ramadhani. Qala Ibn Hizam hafidhahullah, siyamu Ramadhana, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, fardhun ala kulli muslimin, ni jambo la lazima kwa kila Muislamu. Na akitajwa Muislamu mwanamme katika sheria, dhimnan anaingia Muislamu mwanamke kwa ujumla, hatahusishwa mmoja wao ila kwa dalili ya takhsis, lakini khitab ya kisheria inapokuja inagusa mwanamke na mwanamme. Wazi eh? Tayeb, lakini Muislamu huyu awe ni balighin, ina maana mtoto mdogo sio wajibu kwake kufunga, na atakapofunga mtoto mdogo asiyokuwa baligh atakuwa amewekewa malipo yake kwanza yeye mwenyewe Kisha wazazi wake ambao wanamlea kwenye swaumu pia wao watapata sehemu fulani ya thawabu. Tuelewana vizuri? Aqilin, awe mwenye akili timamu. Ina maana idha sama majnun la yuqbal, atakapofunga mtu mwenda wazimu saumu yake haikubaliki. Tayib, kaifa tahkumuna almughma alayhi, hal huwa majnunun wala aqil?
Aqil.
Almughma alayhi, mtu aliyozimia anahesabiwa kwamba ni mwenye akili au majnun?
Aqil.
Naam, ikhtalafa alulama, wengine wanasema majnun, wengine wanasema aqil.
Anahesabiwa. La.
Kuna mlango wa saumu ya mughma alayhi upo hapa karibuni, hapa punde. Lakini je, tunapozungumzia lugha ya aqil, anaimu yakuna aqilan wala ghafilan? Ghafilan. Fahal yukhraju bikaunihi ghafilan an as-sawmi? Tunamtoa kwenye daira ya wafungaji. Ikitokea mfungaji amelala mwanzoni mwa kufunga mpaka mwishoni mwa kufunga, somo yake inakubalika? Naam. Abu Abdurrahman.
Hapa swali hapa, hizi nguzo zote sharti hizi hapa ni asili hiyo kwamba mtu lazima awe bale, awe na akili moja kwa moja.
Naam.
Mfano huyu amelala, huyu anahesabika na akili, au amezimia mtu, huyu bado ni mtu mwenye akili.
Yule alakhi anatikisa kichwa. Wasemaje Sheikh?
Somo yake inakubalika.
Inakubalika. Sasa mwana umetikisa kichwa, alama ya kukataa. Jawabu lako sahihi ni kwamba tunazingatia ile asili ya huyu mtu. Asili yake ni aqil. Asili yake ni aqil, ana wajibu wa saumu. Kulala sio kutokwa na akili. Mtu akilala sio kwamba anakuwa ametokwa na akili. Akili yake inakuwepo, lakini anakuwa tu katika hali fulani ya kutoka kwenye hali ile ya kawaida. Tuelewana vizuri? Vile vile muqim, awe mkazi wa mji. Madha taqulun an sawmi almusafir? Idha sama almusafir hal yuqbal? Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam laysa min albirri as-siyam fi as-safar. Laysa min albirri. Hadha nahy wala? Sio katika wema kufunga katika safari. Haya maneno ya ishara makatazo? La, haya na ishara makatazo. Yaani haya maneno yana ishara ya kujuzu kufunga safarini. Kwa sababu si bora kufunga safarini, lakini inajuzu kufunga. Atakayefunga ajue amefunga, lakini si bora zaidi kwake kufunga. Eleweka? Ila itakapokuwa safari haina uzito. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyezungumza baada ya mtu kuwa amezimia kwa sababu ya kufunga aliyokuwa yupo safarini. Itakapokuwa safari haina uzito, ina wepesi kabisa, tena ukomo wepesi, ni bora kufunga kwa mtu msafiri, kwa sababu ruksa ya kumruhusu aliyekuwa safarini asifunge ni yale mashaka ya safari, ni yale mashaka ya safari. Haya masala kando hapo hapo, ni bora kwa mtu aliye safarini kuswali kwa kutimiza au kuswali kwa sala safari? Mtu aliyeko safarini. Ya Hasan, almajal wasi ya akhi, ma turidu an tabtaid. Mtu ambaye yupo safarini kabichi, ni bora kwake kufunga, ni bora kwake kuswali nyuma ya imamu au ni bora kwake kuswali peke yake?
Naam, ni bora kwake kuswali peke yake.
Hakadha hakadha. Ibn Uthaymeen ana tafsiri nzuri sana kwenye masala haya. Al-Allama Ibn Uthaymeen ana tafsiri nzuri sana kwenye masala haya. Yamejalia ruksa ya safari ni ule muda ambaye mtu anashughulishwa na safari. Ruksa ya safari ambayo inajuzisha mtu hapunguze swala ni katika mazingira ya kuwa huyu mtu hii safari inamshughulisha. Yupo safarini lakini katulia, hashughulishwi na safari. Huyu kwake ni bora kuswali nyuma imamu kuliko kuswali, japokuwa akiswali peke yake inajuzu, lakini ni bora kwake kuswali nyuma imamu. Umeeleka vizuri? Kwa nini? Kwa sababu kiasili ni kuswali jamaa Waislamu, hiyo ndio asili. Pamevunjwa asili hii kwa sababu ya dharura ya safari. Sawa?
Dharura ile ikawa haimshughulishi, ndiyo msafiri huyo katika umumi musafirini, lakini hashughulishwi na safari. Kwake yeye huyu bora arudishe ile asili ya swala, ni bora zaidi. Ama akiswali katika hali ya usafiri, swala yake inakubalika kwa sababu asili ya safari yupo nayo. Eleweka vizuri. Kuna mtu mmoja ameuliza swali moja hapo, anasema hivi, yeye kiasili ni mtu wa Mwanza, hapa Dar es Salaam anaishi sasa hivi kama makazi yake. Wapi aswali swala ya safari, Dar es Salaam au Mwanza? Ha.
Mwanza.
Anaishi Dar es Salaam sasa hivi, lakini kiasili ni mtu wa Mwanza. Wapi anaswali swala ya safari, Dar es Salaam au Mwanza?
Mwanza.
Mwanza. Kwa nini?
Kwake ni Dar es Salaam. Kule ni Dar es Salaam.
Kwa sababu ametulizana Dar es Salaam, kule anakwenda tu na kurudi. Kule ndiko atakakokuwa na taklifu za safari kuliko anavyokuwa hapa. Akiwepo hapa anakuwa na taklifu za mukimu. Lakini hapa na nukta moja nyembamba, mtu anasoma masomoni, yupo masomoni Dar es Salaam, yupo masomoni Tanga, masomo yake anasoma miaka 4, kwao anakwenda likizo, afu anarudi tena masomoni. Wapi ni kwao?
Kwao kule kule kwao alikozaliwa.
Sasa wapi anaswali swala safari, wapi anakuwa ni mukimu?
Huko anakosomea swali sala za safari.
Huko anakosomea.
Ndio.
Wakati huo hayuko safarini ustaz. Wakati huo sinahukumiwa hayuko safarini.
Sheikhul Islam anajuzisha muda wa kuwa unajihesabu upo safarini, hata kama miaka 10 unaweza kuswali swala safari. Kauli hiyo anaipinga Sheikh Al-Hajuri na kundi kubwa la wanazuoni wanapinga kauli hiyo, wanasema hapana, hatahukumiwa safarini muda wa kuwa anashughulishwa na safari. Katika hali kama hii, huyu anasoma Dar es Salaam, anasoma Tanga, huko anakosoma ndio makazi yake, kwa sababu muda wa kuwa anajua mimi nipo miaka kadhaa, nipo miezi 9, miezi 3 tunaenda likizo nyumbani, huko ndo mkazi zaidi kuliko kule,
Kwa dalili gani?
kwa dalili ya asili ya makazi. Safari ni kitu ambacho kinakushughulisha, ndio maana imekuja ruhusa ya kupunguza swala. Sasa ikiwa kama ushughulishwaji haupo, basi utabakia kwenye asili ya kutimiza. Tunaelewana vizuri? Tayeb, mimi naulizeni katika mazingira, hii ruksa imetoka kwa mtu gani? Musafir, alaysa kadhalik? Hal talibu alilm yusamma musafiran?
Yes,
Kabichi, basi ndio muuliza kwa dalili gani?
Naam. Ndio.
Haya, talibu alilm yusamma musafiran, mwanafunzi anaitwa msafiri kwa kigezo gani?
Naam. Eh. Kwani unapotoka hapa kwa mfano kwenda masomoni ni Afghanistan.
Na
Njiani hapo unasema unasafiri eh?
njiani, njiani, njiani,
Nakwenda sehemu fulani. Kule mwenyeji mgeni, mgeni nakwenda kusoma.
lahdha lahdha, njiani unasema msafiri.
Naam.
Kule ulipo kule unasoma unajiita msafiri au?
Mwanafunzi.
Nadhani umepata jawabu lako eh? Kwa sababu ni ruksa iliyotolewa kwa mtu musafir, inabidi apatikane na sura ya kuwa musafir, ndio atakuwa na ruksa za safari. Ama akishatulizana akawa ile sura ya kuwa musafir haipo tena kwake, hahukumiwi ni musafir.
Naam.
Wazi ya akhi,
Ustaz, hii tahajjud ya siku 17, siku 18 kupunguza swala hiyo.
haina dalili, haina dalili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokaa muda ule alikaa kwa sababu ya haja zake, sio kwa maana kwamba alikuwa anakusudia siku 17 tu awe msafiri. Haja zake zilipotimia akaondoka. Kwa hatuwezi tukadhibiti safari kwa sababu yeye hakukusudia mimi nitakaa siku 17, alikusudia kwenda kutimiza haja zake. Zile haja zake zikatoka ndani ya siku 17.
Kauli ya Sheikh Islam sio kwamba ina nguvu sasa.
Hapana, hapana. Kauli ya Sheikhul Islam, ikiwa kama huyu mtu hatakuwa anashughulishwa na ile hali ya safari. Patokea munakasha mzito baina Sheikh Al-Hajuri na mwanafunzi mmoja Msudani ambaye amekaa Darul Hadithi Damaji miaka 8. Ndani ya miaka 8 ile yeye akawa anaswali sala za safari. Na Sheikh Al-Hajuri mnamjua alivyokuwa mkali. Ambaye ya Sudan, qum. Kaanza munakasha wakati wa darasa. Sheikh Yahya anatoa hoja zake, yule bwana anatoa hoja zake.
Mwisho jamaa Sheikh Yahya akamwambia, bwana, achana na mtazamo huo, swali swala za muqim. Basi kesi ikaisha. Elewana. Ikiwa kama unashughulishwa na safari, nikasema hapa Ibn Uthaymeen ametoa tafsiri moja nzuri sana. Ruksa hii ni kwa sababu ya ule uzito wa safari. Wewe utakapokuwa ushughulishwi na uzito wa safari, bakia kwenye asili. Sawa? Lakini kuna jawazi ya kuswali safari muda wa kuwa bado upo kwenye isimu ya musafiri. Hapa labda weka kigezo hiki, mimi sijui nitaondoka lini kurudi kwetu. Nimekuja hapa na haja yangu, kuna kitu tunakitafuta. Siku ya kwanza nasema kesho kutwa, kesho kutwa imepita, wiki mbili baadaye, wiki mbili itakuwa baada ya wiki, bado hali kama hii unaweza ukajiita musafiri. Ama yule ambaye ashajua mimi nimekuja hapa lakini nipo miezi minne, ah bwana, wewe kuwa mukimu tu bwana, sio musafiri. Sawa? Wallahu ta'ala a'lam.
Ustazi, kwa hiyo asili ya swala ya safari ndio kwa mtu gani au kila mtu ambaye ana shughuli zake?
Naam. Hapana. Chukua sehemu ya jawabu ya kwanza ili upate vizuri mwelekeo wa swali lako. Nini kinachoitwa safari? Ili huyu ambaye atakuwa kwenye hiki kinachoitwa safari apate ruksa ya kuacha kufunga, apate ruksa ya kuacha kuswali. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema kullu ma ya'tabiruhu an-nasu safaran fahuwa safaran, kila kile ambacho kinazingatiwa na watu wale waliopo maeneo yako kwamba hii ni safari, basi itakuwa na hukumu ya safari. Sawa? Katika miaka ambayo Bwana Kabichi umekuja Dar es Salaam, mwaka gani umekuja Dar es Salaam?
2088.
Mwaka 88. Mwaka 1988. Jalia mwaka 1988 mtu aliyekuwa anatoka Kariakoo anakwenda Mbagala Charambe alikuwa musafir au ghairi musafir? Miaka 88.
Kwa ghairu msafiri.
Mbagala Charambe miaka 88.
Ah, Charambe alikuwa msafiri. Kwa mbali.
Miaka 88
Alikuwa mbali sana.
Mbagala Charambe alikuwa ni msafiri.
Kule makaburini kule.
Mbagala Charambe makaburini kwenda mbele, baada ya kupita pale Maliasili kwenda mbele, kule mtu alikuwa ni msafiri miaka ile.
Eh. Mm. Ah. Eh.
Lakini je, sasa hivi Mbagala Charambe ni msafiri?
Ah, kuna.
Tuelewana eh? Wakati ule mwaka 88 kutoka hapa kwenda Charambe ilikuwa inajuzu kufanya kasr, kwa sababu wakazi wa maeneo ya Dar es Salaam walikuwa kwenda Mbagala Charambe ni safari. Sawa jamani? Hivi mtu akitoka leo hapa anakwenda zake wilaya ya Mkuranga, tunasema kasafiri sasa hivi?
Safiri.
Kwa hiyo naam, amekuwa amesafiri kutoka hapa kwenda wilaya ya Mkuranga.
Kwa msafiri. Naam.
Unakujua Mkuranga?
Sijui.
Kwa hali ya njia sasa hivi, gari ambayo mtu anakuwa na nafasi naye mwenyewe anamiliki, kuna uwezekano nusu saa anatoka Kariakoo anafika Mkuranga. Ama kwa gari hizi za daladala ndani ya dakika 45 au saa moja, kama daa Chalinze vile, anakuwa ameshafika Mkuranga dakika 45 saa moja. Katika hali kama hii, watu wa Dar es Salaam sasa hivi hawazingatii Mkuranga ni safari. Sawa? Kwa hiyo mazingira atakapohukumu hii ni safari, basi hapa patakuwa pana juzu hukumu zote za safari. Swali lako ulikuwa unasema?
Kwamba swala ya safari inahesabiwa kwa mtu gani, pengine mfanya biashara au mtafutaji elimu.
Naam. Kila yule ambaye anatoka akasema ninasafiri, akawa kwenye mazingira yale ya kuwa msafiri, anaruhusiwa kufanya sala za safari, anaruhusiwa kuacha kufunga.
Sasa mimi na swali kidogo.
Naam.
Hii itibari ya kwamba mtu mwenyewe kwa mfano sema Mkuranga, kwa sababu watu tunapishana tu. Mtu mwingine anaweza kaona mimi ni safari labda.
La. Hukumu ya jumla bwana, hatutaki mtu anavyoona yeye. Hukumu ya jumla kimazingira. Kimazingira watu wasemi kama hii ni safari.
So, sio kwamba wanahesabu distance kama labda ni kilomita 85 labda.
Kilomita hiyo ni ikhtilafu ambayo ukianza kupekua kwenye kilomita utakataa sasa hivi. Hadithi ya Anas bin Malik fi sahihaini, alifanya kasuru Mtume sallallahu alaihi wasallam ala thalathi farasikh, katika farsakha tatu. Farsakh tatu umezidisha sana, unaweza kusema kilomita 9. Sasa kilomita 9 ni hapa mpaka wapi?
Sana
Naam.
imezidi sana Ubungo.
Imezidi sana Ubungo. Sawa.
Lakini mimi nasema miaka ile ya 88 kutoka hapa mpaka kwenda Ubungo ilikuwa ni shughuli nzito. Kuna uwezekano kabisa ukazingatia kwenye safari. Unaelewana? Mtume alikuwa hivyo. Hii ni matendo ya Mtume. Ukiingia kwenye akwali za fuqaha, wakina Shafi sio anasema kilomita 58 huko. Wengine wamekwenda kilomita 80. Ambayo haya yote yanatokana ni jihad. Sasa hapa msingi mkubwa, ukitoka kwenye maeneo ya mji, ukitoka kwenye maeneo ya mji tayari umekwisha kuingia kwenye safari. Ukaingia kwenye maeneo ya mji ambao wewe huna uhuru nao, kiasi ambacho ndani ya muda wa swala utakuwa na dhiki, hiyo ni safari. Sawa? Sasa mtu anaweza kauliza, Mkuranga si ndani umetoka maeneo ya mji na kule si unaweza ukawa una dhiki katika mazingira gani? Dhiki hiyo ya vipi?
Sasa na swali hapa. Hapa tunapata
Swali lako la mwisho kutoka hapo tunasoma.
inshallah.
Naam.
Kwa nini tusibaki tuna na vile ambavyo Mtume swalla salam amekadiria kwamba hizo kilomita 9?
Kilomita 9 ndugu yangu, kilomita 9.
Hiyo ni hukumu ibaki hiyo hiyo.
Angalia kilomita 9 sasa hivi bado sio msafiri mtu. Mtu akitoka hapa kwenda Ubungo sio msafiri. Tuelewana?
Kwani hadithi si yake hadithi inasemaje?
Sasa naam. Mimi nakuelewa. Sasa hadithi imekuja, Anas anasimulia alifanya kasru Mtume sallallahu alaihi wasallam ala thalathi farasikh. Sawa? Lakini ufahamu hukumu hii ni taaliliyu, sio taabudiyu. Hukumu hii na sababu, sababu yake ni mashaka. Sawa? Je, mashaka haya kutoka hapa na Ubungo yapo? Hakuna. Ruksa hii imekuja kwa sababu ya mashaka. Ni hukumu ambayo inaenda pamoja na ila yake. Haiwezi kapatikana hukumu mpaka papatikane ila. Pakikosekana ila, hukumu inaondoka. Sawa? Qadirin ala saumi, awe ana uwezo wa kufunga. Sawa? Hapa ni katika maneno ya Allah, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, kwa wale ambao wana uzito wa kufunga basi wao watatoa fidia kuwalisha maskini. Ndio maana ikaja sharti ya mtu ambaye anafunga ni lazima awe ni qadirun ala saum. Man alladhi yutiqu ala saum fahuwa shaykhun kabirun wal maridhu alladhi la yurja bur'uhu. Sawa? Mtu mzima ambaye hategemea atarudi kwenye ujana tena, pamoja na yule mgonjwa ambaye hatarajii atapona. Mgonjwa ambaye hatarajii kupona na mtu mzima ambaye hatarajii atarudi kwenye ujana akapata afya yake nzuri, akapata nguvu za ujana. Huyu ndio ambaye kwa mujibu wa kauli ya Abdullah ibn Abbas ndio waliokusudiwa katika aya hii, wa ala alladhina yutiqunahu. Kwa tukisema qadirun ala sawm, yule mwenye uwezo wa kufunga, tunakusudia asiwe mgonjwa wala asiwe nani, mtu mzima. Ama akiwa mgonjwa ambaye anatarajiwa atapona, qala Allahu ta'ala faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Sasa hapa pana makosa ya watu wengi katika nukta hii. Mtu ana ugonjwa anatoa fidia. Ugonjwa gani huu unaotoa fidia? Ugonjwa umetajwa kwenye aya hizi kwa sura ngapi? Sawa? Umetajwa ugonjwa kwa maana na umetajwa ugonjwa kwa lafdhi. Ugonjwa uliotajwa kwa lafdhi maana yake ni kwamba inabidi ulipe swaumu. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, ambaye ni mgonjwa na yupo safarini, huyu atarejesha swaumu siku zijazo. Aliyotajwa kwa lafdhi ya ugonjwa. Ikaja kwa maana ya ugonjwa, akasema Allah wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Abdullah ibn Abbas akafasiri yutiqunahu ash-shaykh al-kabir wal-marid alladhi la yurja bur'uhu, mtu mzima na mgonjwa ambaye atarajiwi kupona. Sawa? Hawa ndio ambao wameambiwa wafanye fidia kuwalisha maskini. Tayeb. Ya Aba Dharri, mgonjwa kwa umri miaka 5, miaka 6, halafu baada hapo akapona, wajibu juu yake kufunga swaumu au kulisha maskini?
Ibidi alishe maskini,
Alisha maskini. Dalili?
sababu yaani hapo zitafungamana saumu katika hiyo miaka, ina maana itakuwa ni zaidi ya moja.
Na ungesema kama tulivyosema sisi usingepata tabu. Muda wa kuwa ni mgonjwa anayetarajia atapona, huyu hukumu yake ni swaumu. Kuna ikhtilafu ya ahlul ilmi, lakini waliosema hivyo unalazimika kutafuta mzunguko mrefu ili kupata hukumu hiyo. Ama kwa mantuku ya Qur'ani, Muda wa kuwa kapona huyu, faiddatun min ayamin ukhra. Wazi. Na hapo pamezaliwa kitu kingine tena, bwana mgonjwa ambaye ameacha swaumu, ambaye alikuwa na uwezo wa kufunga, sijui fidia na nini. Hizi zote ni nadharia za fiqhi ambazo utazipatia tabu, hazina dalili.
Shehe, ni mgonjwa gani ambaye hatarajii kupona?
Na kuna mgonjwa ambaye amepata maradhi ambao maradhi hayo hayana matarajio ya kupona moja kwa moja. Mfano, mtu amepata ugonjwa wa ulemavu ambao ulemavu huo atakiwe, au ugonjwa wote sio ulemavu, ugonjwa ambao hatakiwi akae na njaa, ugonjwa wote ambao ameambiwa kwamba wewe hutakiwi ukae na njaa, maradhi yako hayavumilii njaa. Na nyinyi madaktari mnajua, si kuna wakati mnaambia hivyo wagonjwa? Sasa ikitokea ugonjwa kama huu, basi huyu ana ruksa ya kulipa maskini, kuwalisha maskini badala ya kufunga. Wazi eh? Waqad dalla ala dhalika alkitabu wassunna walijma', imejulisha juu ya masharti haya Qur'ani na sunna na ijma', au imejulisha juu ya ufaradhi wa Ramadhani Qur'ani pamoja na sunna na makubaliano ya wanazuoni. Dalili hizi zihifadhiwe. Amma min alkitabi, ama katika Qur'ani.
Mwalimu, tumeanzia wapi?
Sisi tunaendelea bwana, tujaanza, tunaendelea tulipoishia darsa la lilopita, somo Ramadhani, ndipo tulipoanzia.
Somo Ramadhani.
Anasema Allah katika Suratul Baqara aya 155, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kutiba alaykumus siyam, imelazimishwa kwenu nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyolazimishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa ni wacha Mungu. La ayyaman ma'dudat, hizi ni siku zenye idadi maalum ambazo zinaanzia ngapi? Kuanzia ngapi mwezi wa saumu? Kuanzia 29 mpaka 30 au mpaka 31. Faman kana minkum maridha, ama yule ambaye atakuwa ni miongoni mwenu ni mgonjwa, au ala safarin, au akawa ni msafiri, faiddatun min ayamin ukhar, basi alipize kwa siku nyinginezo kwa kuleta saumu ile ile. Waman kana wa ala alladhina yutiqunahu, na juu ya wale ambao wanaishindwa saumu hawawezi tena kufunga. Ibn Abbas anasema ni Sheikhul Kabir wa almaridhu alladhi la yurja bur'uhu, mtu mzima pamoja na mgonjwa ambaye hatarajiwi kupona ugonjwa wake. Basi hawa fidyatun ta'amu miskin, wao watoe fidia ya kuwalisha maskini. Fidia hiyo ni kitu gani? Atoe kibaba kimoja katika kila siku moja ya saumu, kibaba kimoja katika kila siku moja ya saumu, kibaba cha chakula ambacho kinaliwa ndani ya mji ule. Sawa eh? Kwa hapa Tanzania ukitoa mchele ahlan wa sahlan, ukitoa naita nini, ukitoa sembe ahlan wa sahlan, ukitoa ngano vipi? Ngano kwa maana unga wa ngano eh? Ama ukitoa ngano kama ngano yenyewe au ukatoa vyakula ambavyo haviliwi, utawapa tabu wale ambao unawapa. Wape watu chakula ambacho wanaenda kula moja kwa moja. Kila siku moja atatoa fidia ya kulisha maskini. Hapa panabidi padhibitiwe. Ina maana kwamba Ramadhani ikiwa siku 29 atatoa vibaba vingapi? 29. Sawa eh?
Na kiasi gani?
Naam.
Kibaba kimoja.
Yaani kufanya ihtiyatan, kwa sababu hata katika zakatul fitri sio kilo 2.5, ni kilo 2 kama na gramu 40. Sasa kufanya ihtiyatan, kwa sababu ukizidisha kilichozidi kinakuwa sadaka, ukipunguza inakuwa haitoshi, yani bado hujatoka kwenye dhima. Sasa ihtiyatan, kujijengea katika uyakini, toa kilo 1, kwa sababu kibaba kimoja ni sehemu fulani haijatimia kilo 1, lakini inaelekea kwenye kilo 1, ni zaidi ya nusu, lakini haijafika zaidi ya nusu kilo, lakini haijafika kilo 1. Sawa. Sasa kwa vipimo vya sasa vinavyotumika sana ili kujidhibiti kuto kuyumba, toa kilo 1. Eleweka eh?
Inajuzu kumpa mtu mmoja na inajuzu kugawanya hasba almaslaha, kulingana na hali na mazingira na maslahi ya utoaji wako na yule anayepewa. Sikilize kwanza. Faman tatawaa khairan, yule ambaye atafanya jambo la kheri. Na hapa kinachokusudiwa ya kabichi, kinachokusudiwa hapa faman tatawaa khairan fahuwa khairun lahu, yule ambaye atakuwa amejitolea kheri basi ni kheri kwake. Dalili au kipengele hiki kimeshuka wakati ambapo swaumu ilikuwa ni khiari kufunga na kuto kufunga. Sawa? Kwa waman tatawaa khairan, atakayejitolea kwa ajili ya kufunga fahuwa khairun lahu, ni bora zaidi kwake yeye kule kufunga kuliko kulisha maskini. Ilikuwa khiari, anayopenda anafunga, anayopenda analisha maskini. Sawa? Baada ya hapo kikafutwa kipengele hiki hukumu yake, pamoja na kubakia kisomo kwa kauli ya Allah, wa antasumu khairun lakum, mkifunga ndio bora zaidi. Kwa hiyo hii kafuta ile khiari ya baina ya kufunga na kutoa fidia. Sawa?
Sielewa kidogo.
Na
Rudie kidogo.
faman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu, yule ambaye ataamua kujitolea kufunga ni bora zaidi kwake yeye kufunga kuliko kutoa fidia ya chakula cha kuwalisha maskini. Hali ya swaumu mwanzo ilipokuja amri ya swaumu ilikuwa ni khiari baina moja ya mawili, ima ufunge swaumu, ukitaka kuto kufunga swaumu unatoa fidia ya kuwalisha maskini badala ya kufunga.
Sio kwamba wanaambiwa na watu wawili, sio kwamba wanaambiwa ushehe kabili ni mgonjwa.
Naam. La, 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 la. Hii ni hali ya kawaida. Swaumu yenyewe ndio ilikuwa hivyo. Anayetaka kufunga afunge, anayetaka kutoa fidia kwa ajili ya kuwalisha maskini alisha maskini. Sehemu ya kwanza saumu ilikuja kwa sura hiyo, sio wajibu ule ujubu ainia wa kufunga. Anayetaka kufunga anafunga, asiyetaka kufunga badala ya kufunga anatoa fidia ya kuwalisha maskini. Aya hii, kipengele hiki kikafutwa na kauli ya Allah, wa antasumu khairun lakum, mkifunga ni wa antasumu khairun lakum, ikiwa kama mtafunga ndio bora zaidi, ikawa amri ya kufunga moja kwa moja. Sawa? Au ahlul ilm wengine wakasema faman shahida minkum shahra falyasumhu, hii ndio imefuta ile khiari ya mwanzo. Sawa? Faman shahida minkum shahra falyasumhu, ambayo inakuja hapa pembeni. Wazi eh? Hii kafuta amri ya khiari baina kufunga na baina kutoa fidia kwa ajili ya maskini. Imeleka eh?
Hii ni aina gani ya
Na
nasu gani? Nasu yani aina ya nasu
nashu ya hukman na imebakia tilawa. Unakusudia hapo? Imebakia tilawa lakini hukumu yake imefungwa, imefutwa. Akasema Allah jalla wa ala, wa antasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun, ikiwa kama mtafunga ni bora zaidi, ikiwa kama mnajua. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, huu mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeteremshwa Quran, hudan linnasi, Qurani ambayo ni mwongozo kwa watu, wa bayinatin min alhuda, na ndiyo ubainifu ambao unatokana na huo mwongozo, wal furqan, na huu ni upambanuzi wa baina haki na batil. Qurani imekuja kufanya kazi ya bayinati au furqani, kupambanua baina ya haki na batil. Akasema Allah jalla wa ala, faman shahida minkum ash-shahra, atakayekuwa amehudhurikiwa yeye na mwezi. Shahida bimaana hudhur, sio shahida bimaana ru'ya. Ikiwa kama amehudhurikiwa na mwezi, yupo ndani ya mji wake, ni Muislamu, ana akili timamu, sio musafir wala sio mgonjwa, basi huyu ndio ambaye ameambiwa faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, basi na afunge na wala asifanye ile hali ya mwanzo. Haya, hii imeeleweka vizuri. Pana i'tiradhi hapa, i'tiradhi ijtimai, i'tiradhi ya kijamii. Sawa? Mnasemaje kuhusiana na kauli ya Allah tabaraka wa taala, kutiba alaikumus siyamu, watu wakafunga, na kauli ya Allah kutiba alaikumul qitalu, na watu hawapigani? Mnasemaje?
kwanza nani, kutiba alaikum siyamu ni faradhun ain,
Fardhu ain. Kutiba alaikumul qitalu
faradhun kifaya.
fardhun kifaya.
Alafu kuna sharti zingine lazima zitimie ndio watu wapigane.
Na kama zipi?
Tunaima mfano
Jihadi lazima papatikane amiri. Naam. Alafu
Alqadr, uwezo, alqudra.
alqudra, alqudra ala alqital. Hii kudra ipo kwenye somo. Sasa mbona kwenye kufunga mnafunga bwana?
Tofauti ni kwamba hii yani
Haya maneno sio uoga wa kufa tu. Unaogopa kuingia kwenye mapambano, litarudi jina tu, mwili utabakia huko huko. Sio kukimbia wajibu wa kitali. Kwa nini wajibu wa saumu watu wote wanafunga, mpaka walevi nao kiingia saumu wanafunga, lakini kwenye kitali hatuoni utekelezaji? Haya maneno mnajua ni ya nani? Mnajua maneno anasema nani? Tulisema juzi kuna mtu jikhawariji la Afrika Mashariki. Nani? Abdulogo. Abdulogo wa Mombasa. Yeye ndo anasema maneno haya. Na hii ni talbisi mbaya kwa watu wasiokuwa na elimu sahihi. Ni talbisi mbaya. Ni kweli mnaona watu wanafunga. Mbona kwenye kitali watu wapigani wakati matamko haya yamekuja kwa pamoja, kutiba alaykum siyam, kutiba alaykum alqital. Ni lafdhi moja hii. Kwa nini huku watu watekeleza huku wao watekeleze? Sasa hapo kasimama na hamasa anasema kwamba jihad, jihad, kama ilivyosema kutiba alaykum siyam, mnafunga, vile vile kutiba alaykum alqital, twendeni tukapigane. Tunaenda kupigana nani?
Uislamu zao
Waislamu wenzetu. Ni jihadi gani sasa ya kupigana na Waislamu wenzako? Sasa manake ni hivi, sura ya jihadi na sura ya saumu ni sura mbili tofauti. Amri ni moja, lakini amri ya jihadi utekelezaji wake na amri ya saumu utekelezaji wake ni sura mbili tofauti. Kwanza kabisa saumu, fardhi ya saumu ni fardhi aini na ni ibadatu mahdha, haina uwakala. Sawa? Ama fardhi ya jihadi ni fardhi kifai liman uyina, yakunu fardhu aini alayhi, yule aliyoainishwa na kiongozi kwake inakuwa ni fardhi aini. Tuelewana vizuri? Tofauti ya kwanza hiyo. Jihadi ni fardhi kifai, ila kwa yule aliyoainishwa na kiongozi ndio inakuwa fardhi aini kwake. Hapa katika maneno haya panafungua mlango mwingine, kumbe ni lazima apatikane kiongozi wa kuainisha watu. Kwa kabla ya kutekeleza wajibu huu wa jihadi ni lazima pawepo na kiongozi. Ni nani? Abdulogo. Tuelewana vizuri?
Kuna tofauti kati ya fardhi kifai na kifaya.
Ni maana moja hiyo, matamko tu ndio yanatofautiana. Yaeleweka vizuri? Tayib. Sasa talbisi hii haina msingi. Talbisi hii haina msingi. Tulipowajibishiwa kufunga saumu ya Ramadhan, tumewajibishiwa kwa mtu Muislamu baligh, aqil, muqim. Zikitimia hizi sifa, na hiyo nyingine imeongezwa alqadiru ala saum. Zikitimia sifa hizi, huyu mtu ana wajibu wa kufunga. Ama kwenye jihadi itimie kwanza ikhtiyaru al-amiri lak, amiri akuchague wewe kwamba wewe unaenda kwenye kupigana. Ukisema amiri akuchague, inabidi kwanza kuwepo na amiri. Amiri hiyo ni nani sasa hivi? Tuelewana? Thumma hivi jihadi ipo tu kwenda kupigana au kuna sababu ya kwenda kupigana? Lazima ipatikane sababu, na sababu ya msingi kabisa kupigana, i'la'u kalimatillah. Tunakwenda kupigana kwa ajili ya kulinyanyua jina la nani? La Allah tabaraka wa taala. Ikionekana kwamba tunakwenda kupigana wakati huo tutaenda kulidhalilisha jina la Allah, hakuna kwenda kupigana. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaambiwa na Umar ibn al-Khattab, lima nu'tu danaya alasna ala alhaqi in mitna au huyina, kwa nini tudhalilishwe? Je, hatupo katika haki ikiwa kama tutauawa au tukaendelea kuishi hai? Kwa nini tusitoke kwenda kupigana? Mtume jawabu likawa ni nini? Sijaidhinishwa, sijapewa idhini ya kwenda kupigana. Anaweza akakujia blogu kwenye maneno akakwambia hivi, sasa mtume alikuwa hajapewa idhini. Allah anasema katika suratul Hajj aya 39 bidabt, udhina lilladhina yuqatalun biannahum dhulimu wa anna Allaha ala nasrihim laqadir. Wamepewa idhini, wamepewa amri ya kwenda kupigana wale ambao wamedhulumiwa. Sawa? Kwa sababu wao wamedhulumiwa na Allah juu ya kuwanusuru ni mweza. Tunadhulumiwa, tudhulumiwe. Sasa si amri ya kupigana tayari hapo.
sharti hazijatimia, sharti hazijatimia.
Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipodhulumiwa hakupewa amri tu kwa mujarradi wa kudhulumiwa. Alipewa amri kwa sababu tayari alikuwa na nguvu ya kwenda kupigana. Tuelewana vizuri? Sio kwenye maisha ya Maka alipokuwa analazimishwa. Huyo Umar alikuwa anamlazimisha Mtume kwenye mwaka wa 5, mwaka wa 6 Maka. Amekaa mpaka mwaka wa 10 ndo kahama kamia Madina. Tuelewana vizuri? Amekaa mpaka mwaka wa 10 kapewa faradhi ya swala, akakaa miaka miwili mitatu baadaye mpaka mwaka 15 ndo kama kutoka Madina kwenda wapi? Kutoka Maka kwenda Madina. Kafika Madina hakupiga. Alipofika Madina akakaa muda kidogo, sio kuingia tu na kupigana. Tuelewana vizuri? Haya yote yana ishara ya kwamba haya mapigano yalikuwa na sura yake. Ukilijua hili unajenga picha moja kwamba jihadi hii itakuwa ni ya kisheria, ama ukivunja utaratibu huu na nidhamu hii, hiyo jihadi itakuwa sio ya kisheria. Na ndio maana watu wote waliotoka kwa ajili ya hamasa, jihadi, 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 hawakuweza kushinda kwa sababu sio jihadi. Wameishia majela, wameishia kudhalilishwa wao na familia zao, hakuna jihadi. Tuelewana vizuri?
Ustadhi, kama ulivyotoa ile historia ya Abu Khattab,
Umar ibn al-Khattab,
yule kijana amesema
Al-Khattabi, Ibn Khattabi,
wakati ameenda kupigana kule, je, nani alikuwa ni nini amiri?
Vizuri, vizuri. Kuna jihadu difai na jihadu talabi. Hizi jihadi mbili lazima zieleweke ili mtu atoke kwenye jihadi. Kuna jihadu difai na jihadu talabi. Jihadu difai ni jihadi kwa ajili ya kukinga mji wa Uislamu uliovamiwa na makafiri, na ndio jihadi iliyokuwa wapi? Afghanistan. Sawa? Halafu kuna jihadi talabi, jihadi ya kuhitaji kwenda kufungua miji. Jihadi hii anayotaka blogo ni ipi? Talabi wala difai? Zingatieni kwa umakini. Jihadi anayotaka blogo ni talabi wala difai?
Yeye
Difai.
anasema kwamba anataka vijana wapeleke nani Somalia.
Taamal ya akhi, zingatia vizuri, zingatia vizuri. Tukizungumzia masala Somalia, tuna kadhia ya masala ya talabi na difai. Hivi sasa tunapozungumza hivi, hakuna jihadi difai wala talabi Somalia. Kwa nini? Ni jihadi ya kupigana Waislamu kwa Waislamu. Wale maimamu walipochukua nchi, sawa? Je, wao walipigana jihadi ndio kuchukua nchi? Tuelewana vizuri? Walipochukua nchi, wakaja shababi wataka kuwapindua hawa. Hii ni jihadi gani? Talabi wala difai?
Haieleweki.
Intabi ya akhi, zinduka. Hii ni dini bwana. Innama huwa lahmuka wa damuka wa damuka, hii ndiyo nyama yako na damu yako. Usichezechezee tu nyama yako na damu yako ovyo ovyo bwana.
Yaani akasema kwamba Mwanza amewateka watu wengi sana.
Naam,
Yaani Mwanza akateka watu wengi.
sisi tunajua kwa sababu yule ni khawariji mkubwa Afrika Mashariki, ana matawi yake. Katika matawi yake hayo niyo shehe wenu wa Mwanza kule. Tunaona vizuri? Nani? Ilunga. Sasa hawa tashabatu kulubuhum, wote hawa ni wamoja, wote hawa ni wamoja. Lakini billahi alaikum, billahi alaikum, hivi Ilunga toka ameanza balaa lake mpaka leo ameweza kusalimisha hata msikiti mmoja? Sikwambii mtaa, ameweza hata kusalimisha msikiti mmoja ukawa katika ilau kalimatillah, msikiti ameweza? Wewe bwana mwanafunzi wa Ilunga kwenye shule yake, hebu tueleze ukweli, usiogope. Pale msikitini kwenu pale, Qur'ani na Sunna ina haki? Haina haki. Sasa jihadi gani? Shuleni na msikiti, eh? Msikiti wa shule hakuna haki kwenye Qur'ani na Sunna. Utakuja kuona jihadi ya Ilunga mpaka dakika hii ni kufungua shule. Sasa hii ni jihadi ya dini au jihadi ya nafsi yake? Naam.
Nafsi.
Amefanya jihadi kwenye nafsi yake. Halikuwa na sehemu ya kuonyesha kwamba yeye ni mtawala, halikuwa na sehemu ya kuchukua ada za wanafunzi naye apate posho yake, kaipata ile. Kwa hiyo nafsi yake imenufaika, imenyanyuka nafsi yake kutoka kwenye hali ya chini kwenda juu. Lakini lengo la jihadi ni hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam aulizwa na sahaba, rajulun yuqatilu shajaa wa rajulun yuqatilu hamiya wa rajulun yuqatilu liyura makanahu faman fi sabilillah. Mtu anapigana kwa sababu hamia, kutetea ule utetezi wa kitu anachokipenda yeye.
Mtu anapigana shajaa ili aonekane kwa watu wewe ni jasiri, sawa. Rajulun yuqatilu liyura makanahu, anapigana ili aonekane yeye ni nani. Nani katika hawa yupo katika njia ya Allah? Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man qatala litakuna kalimatu llahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah, mwenye kupigana ili kulinyanyua jina la Allah, huyo ndiyo yupo kwenye jihadi, njia ya Allah. Kwa hiyo jawabu alikuwa mwenye kupigana hamia, wala mwenye kupigana shajaa, wala mwenye kupigana liyura makanahu. Allah, Mtume akaswarifu jawabu, mwenye kupigana lengo lake likawa ni kunyanyua jina la Allah, huyo ndio yupo kwenye njia ya Allah. Halafu fahamu ya Aba Zakaria, hii ni dini, hili neno jihadi ni dini. Hivi mtu anakwenda kwenda kuswali swali tu furugu furugu, ikawa ile anaoswali ni swala? Kuna sharti za swala, kuna nguzo za swala. Ni lazima mtu anayekwenda kuswali awe na udhu. Hivi jamani, Allah huyu Mola wetu tunaomwabudu ana shida kutia udhu? Hana shida kutia udhu. Je, ukitia udhu anapata nini Allah kwa kule kutia kwako udhu? Lakini je, inajuzu kwa mtu kwenda kuswali bila kutia udhu? Hii ni sharti katika sharti za swala. La yaqbalu Allahu salata man ahdatha hatta yatawadda.
Ahadikum idha ahdatha.
La yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda. Hadithu Abi Huraira fi sahihain. Sawa, hakubali Allah swala mmoja wenu atakapotoka na udhu mpaka atie udhu. Sasa huyu kaenda kuswali bila kutia udhu, itakuwa swala hiyo? Kwa nini sasa jihadi inaendewa endewa vurugu tu vurugu, mtu anaofikiria jihadi jihadi jihadi? Maana kuna udhibiti. Ukisema hivi Ilunga atakwambia muoge wewe. Mimi wallahi sio muoge, tena jasiri kweli kweli kuliko wewe, lakini mimi nadhibiti dini yangu kwa vigezo vya kisheria, siendiendi tu kwa vurugu vurugu. Tuelewana vizuri? Sasa watu wasifungwe kamba hizi. Kutiba alaikum siyam wa kutiba alaikum alqital. Aya zote ni muhkama, zote zinafanya kazi, lakini zote zinafanya kazi kwa vigezo vyake. Sio mtu hamasa amehamasika swaumu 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 bila hata taratibu za kisheria. Jamani, mmefaradhishiwa kufunga huu mwezi tulionao Shabani, Mtume alionekana kafunga sana, hii ni faradhi tufunge, itakuwa saumu? Mbona huko hawakurupuki huko kwenye saumu mpaka ije Ramadhani? Kwa nini?
Fahamu
Naam,
fahamu kuna utaratibu.
si wanafahamu, wanakubali kujidhibiti kwa sababu wao hawana maslahi na ibada hii ya saumu. Ama kule kwenye kelele za jihadi jihadi, unajua hao wenye kelele za jihadi wana sura hizi moja, sura mbili. Kuna mtu tatizo lake ni hamasa tu, kahamasika na Uislamu, anaona Uislamu Uislamu Uislamu. Hamasa hii inabidi iongozwe na Qur'ani na Sunna ili iwe na faida. Kuna mtu wa pili, yeye ana maslahi kwenye ile jihadi yenyewe, na wapo wengi kwa sura mbalimbali. Kuna wengine wametumwa na makafiri ili wawashughulishe Waislamu, kama wale ambao wamekwenda kwenye kuvunja makanisa kule Zanzibar. Walipotoka tu sasa jihadi jihadi, kuvunja makanisa. Huyu mtu aliyosikia hii kauli amesikia neno la jihadi akajua ni dini, akaenda kuvunja kanisa. Lakini kweli jamani, Uamsho ndio waliovunja makanisa Zanzibari? Sio? Tuelewana vizuri. Kwa mtu katoka na hamasa, akasikia neno jihadi, hakujua hii kauli imetoka wapi, hakuzingatia ni nani msemaji wa kauli hii, akaingia. Wadhi ya ikhwan. Haya dokta, unasemaje?
Mimi katika kubainisha utofauti katika sharti niliyoelewa ni kwamba jihadi inahitaji amiri. Labda tukirudi katika somo, hivi somo haihitaji kiongozi baada ya pale kuonekana kwake ukitofautisha na yule ambaye ameushuhudia mwenyewe kwa wale wengine.
Muda wa kuwa mwezi umeshuhudiwa kwa kuonekana, mwezi umeshuhudiwa kwa kauli hii ya shahida, bimaana hadhara, amepata taarifa, amehudhurikiwa na mwezi wa Ramadhani, umeingia mwezi wa Ramadhani, wajibu wa saumu unaanzia hapo, sababu Allah anasema faman shahida minkum shahra falyasumhu. Sawa.
Kwa hiyo mimi najuzu tu kwamba baada ya kuona nikawa napita kutangaza kwamba watu wafunge.
Unazungumzia kufunga au kutangaza saumu?
Kufunga.
Kufunga. Jawabu langu nilokupa mimi kwenye kufunga, siyazungumzia kutangaza. Kutangaza kuna hukumu yake, sawa.
Naam.
Wewe unachoulizia ni kufunga. Panapoonekana mwezi, wewe tayari una wajibu wa kufunga. Je, una wajibu wa kutangaza? Hili ni jengine. Eleweka vizuri. Wa amma min sunna, ama kutokana na sunna, wajibu wa saumu, fa qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi hadithi ibn Umar, ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Umar fi sahihaini, ambayo imekuja katika Sahihi Bukhari na Muslim. Bunya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa katika misingi mitano. Wa dhakara minha, akataja miongoni mwa misingi hiyo mitano siyamu Ramadhan, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa fi sahihaini, pia imekuja katika Sahihi Bukhari na Muslim min hadithi Talha ibn Ubaidillah, kwa masimulizi ya Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, anna rajulan, hakika ya mtu mmoja, jaa yasalu nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallam ani lislami, alikuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na Uislamu. Fadhakara alhadith, Talha akaitaja hiyo hadithi, wafihi, na ndani ya maelezo hayo, wa siyamu Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Faqala rajulu, akasema yule mtu, hal alayya ghairuhu, je, nina wajibu wa kufanya ibada ya saumu nyingineyo kinyume na hiyo? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la illa an tatawaa, hapana isipokuwa utakapoamua kufanya ibada ya saumu ya sunna, utakapoamua kufanya ibada ya saumu ya sunna. Tuelewana vizuri? Tayib, mnakumbuka hadithi hii? Mmewahi kukutana nayo hadithi hii? Abubakar, ushawahi kukutana na hadithi hii? Ndio kwanza umeiona leo kweli jamani? Naam. Ramadhani, unakumbuka hadithi? Wapi umekutana? Kwenye Sahihi Muslim. Huyu bwana ameshasahau. Tulimtaja huyu mtu aliyekuja kumuuliza Mtume nani? Kwa watu ambao wanakumbuka.
Alikuwa bedui.
Jina lake ni nani? Wanaokumbuka ni nani? Jamani, miza ya mtu ambaye anahudhuria darasani na mtu asiyehudhuria darasani, vitu kama hivi. Sawa? Mtu anayesikia hadithi mitaani anaijua kama alivyoisikia. Lakini unakaa darasani unajua uhusika ni nani na nani. Bedui anaitwa nani? Shasahau wote. Hakadha yakunu talibu ilmi. La
Nao.
la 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 la.
Nao.
Umekosea kidogo. Inaanza hivyo unakadi. Na inaishia hivyo na mimi. Katikati tu umepokosea. Swala. Wewe unakumbuka sana. Kumbuka namba basi. Dhimam ibn Man. Haya bwana. Wa fi sunna ahadithu kathira tadullu ala dhalik. Katika sunna kuna hadithi nyingi ambazo zinajulisha juu ya jambo hili. Na nyinyi mnasoma kwenye kitabu Al-Imani katika Sahihi Muslim. Kitabu Al-Imani imekusanya takriban hadithi zote nguzo tano za Uislamu. Sehemu kubwa ya kitabu Al-Imani katika Sahihi Muslim, tena hasa huku mwanzoni, imekusanya nguzo tano za Uislamu kwa lafudhi mbalimbali. Hii imekuja kwa lafudhi hii, imekuja kwa lafudhi hii, na kutofautiana pia matukio. Na hizi zote zimetaja nguzo za tano za Uislamu, na miongoni mwa nguzo hizo tano za Uislamu pana nguzo ya saumu Ramadhani. Wa amma al-ijma'u, ama makubaliano wanazuoni, faqad ajma'at al-umma ijma'an dhahira, wamekubaliana umma huu makubaliano ya wazi, ala wujubi siyami shahri Ramadhan, juu ya wajibu wa kufunga mwezi wa Ramadhan, wa ala anna man ankara wujubahu kafara. Pia wamekubaliana juu ya yule mtu ambaye atapinga kufunga Ramadhan, wajibu wa kufunga Ramadhan, mtu huyo atakuwa amekufuru. Sawa eh? Tayib, angalia masala haya katika Mughni Ibn Qudama, pia angalia katika Majmuu ya Imam An-Nawawi, angalia pia katika kitabu Siyam cha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, pia angalia tafsir Al-Qurtubi, tafsir Al-Jami' li Ahkam Al-Quran ya Imam Al-Qurtubi katika Suratul Baqara. Mwisho kabisa angalia katika kitabu Tawdihul Ahkam cha al-Imam Ali Bassam rahmatullahi ala al-jami. Baada ya maelezo hayo, mata furidha
Sasa swali
shahru Ramadhan. Naam ya akhi,
kuhusiana na ijmaa, ni vipi vigezo vya kuona ijmaa? Ijmaa ya maswahaba au kuna ijmaa ya
vigezo vya kiasili ijmani ya masahaba. Lakini tukisema kiasili ijmani ya masahaba haina maana wale watakaokuja baadaye wakifanya ijmaa itakuwa ijmaa yao ikubaliki. Labda swali la msingi katika hapa, je, masahaba wamefanya ijmaa juu ya jambo fulani, inajuzu kuivunja ijmaa hiyo kwa wale waliokuja baada yao? Hili jambo lina khilafu kubwa, na kauli rajih wallahu alam ni kwamba ijmaa ya masahaba haitakiwi kuvunjwa na wale waliokuja baada yao. Sawa? Na maana neno ijmaa ni kukubaliana wanawazuoni wazama juu ya hukumu ya kisheria katika mtazamo wanaoona wao ni sahihi, na pana sharti ya kufanya in'iqad al-ijma, pasipatikane mtu ambaye anazingatiwa kauli yake kukhalifiana na mtazamo huo. Pasipatikane mwanawazuoni ambaye anazingatiwa kauli yake akawa amekhalifiana na mtazamo huo, hapo ijmaa inakuwa haipatikani.
Ziada kuhusiana na kauli ya sahaba ni hoja?
Na kauli ya sahaba itakapokuwa imewafikiana na Qur'ani na Sunna itakuwa ni hoja, kwa maana ni tafsiri ya Qur'ani na Sunna. Ama kauli ya sahaba yeye kama yeye tu sio hoja kwenye sheria.
Sio hoja.
Akisema yeye kama yeye sio hoja kwenye sheria. Ama itakapokuwa ni tafsiri ya Qur'ani na Sunna itakuwa ni hoja kwenye sheria.
Sijaelewa kidogo akisema yeye kama yeye vipi?
Sahaba anaweza akasema mimi naona kitu fulani kwa mtazamo fulani, wakati ule mtazamo wake sio Qur'ani wala sio Sunna. Sawa?
Hapo mimi naweza nikatoa kama mfano katika hilo. Mfano Mtume salama alipokuwa akifundisha udhu, alikuwa akishia hapa, Abu Huraira akasema aongeze huku zaidi.
Abu Hurairah.
Hii kauli yake pia inachukuliwa ama inakuwa?
Yeye inachukuliwa ni hoja kwa sababu zimekuja hadithi nyingine marufuu kwa maana hiyo, na wanazuoni wanakhtilafiana. Je, haya ni maneno ni Abu Huraira ni mudraj tu au kuna hadithi marfuu? Sawa? Na kama ni marfuu, ni marfuu lafdhan au ni marfuu hukman? Ukijalia marfuu lafdhan kwa maana mtume ndio aliyosema hivi. Sawa? Ukijalia ni marfuu hukman kwa maana kwamba alipozungumza Abu Huraira maneno kama haya hayasemi kwa sura ya kujipwekesha kwa jitihada tu. Haya maneno kwa namna yoyote hatakuwa amenukuu kutoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Tayeb. Kwa hiyo maneno kama hayo tunasema kwa sura ya kujalia ni marfuu yatakuwa ni hujja. Sawa? Ama ukijalia ni kauli ya kwake yeye Abu Huraira yeye kama yeye tu, unaweza ukasema sio hoja. Na kuna athari nyingine zimekuja katika mlango huo kwamba Abu Huraira alipokuwa anatia udhu kama huo alikuwa anajificha mbele za watu. Zimekuja athari kama hizo. Wakazishika wale watu wanaosema kwamba hapana, haifai kuzidisha kwenye sehemu iliyotajwa na sheria. Sababu Abu Huraira udhu wake mwenyewe pia alikuwa anajificha nao, asionekane na watu. Sasa kuna mvutano mkubwa kwenye masala hayo ambayo atakuja inshallah katika wakati wake. Naam ya Muhammad.
Hapo umetoa taarifu ya ijmai. Je, jumhur?
Kaulu jumhur. Mara nyingi inapotamka neno jumhur inakusudiwa kundi kubwa la wanawazuoni na hasa hasa maimamu wanne. Sawa? Na hata kama watakuwa watatu miongoni mwa wale wanne, inaweza ikaitwa ni kauli jumhur. Yaani ikiwa wale ambao katika maimamu wanne wengi wao wamesema kauli hiyo, inaweza ikawa ni kauli jumhur. Naam.
Nimesikia unasema somo nani, shahru Ramadhani ni mwezi mtukufu, au utukufu wake vipi hapo?
Utukufu huu baada ya kushushwa Qur'ani ndani yake na baada ya kutiwa ibada hii ya saumu, kwa ujumla inaitwa utukufu. Lakini utukufu huu sio utukufu wa asili, kwa sababu kiasili utukufu wa miezi ni miezi mingapi? Minne, na Ramadhani haipo katika hiyo minne. Twende tusome bwana, maswali yameshakuwa mengi haya. Mata furidha shahru Ramadhan, ni wakati gani ilifaradhishwa saumu ya Ramadhani? Qala al-Imam an-Nawawi, anasema al-Imam an-Nawawi fi sharh al-Muhadhab, katika sharhi ya kitabu kinachoitwa Al-Muhadhab. Ameandika nani Muhadhab? Wallahi mimi natamani nyinyi mjue elimu na wenye elimu. Al-Muhadhab ameandika al-Imam Shirazi. Al-Imam Shirazi alipokuja Shirazi Shafi'i, Alipokuja Imamu Nawawi akaifanyia taaliki hii Muhadhab, ndio ikatoka Majmuu. Kitabu kilichozaliwa na Muhadhab kikawa maarufu zaidi kuliko Muhadhab yenyewe. Tuelewana? Hivi kuna mtu yeyote ambaye anajua kitabu kinaitwa Manaru Sabil? Manaru Sabil. Naam. Mshasikia kitabu kinaitwa Manaru Sabil? Hamjaisikia. Lakini mkiambiwa Irwaul Ghalil maarufu, kila talibu ilmu anafahamu Irwaul Ghalil.
Lakini si ziko mbili, hiyo si ya kwake kabisa,
Naam. Ya Sheikh Al-Albani nakusudia. Irwaul Ghalil ya Sheikh Al-Albani. Si ndio maarufu sana?
lakini sasa hivi zipo na nyingine au ni hiyo?
Tunazungumzia Irwaul Ghalil ya Sheikh Al-Albani. Acha hii nyingine kwanza. Tuzungumzie hii ya Sheikh Al-Albani. Hii Irwaul Ghalili ni taaliki ambayo ameitia Sheikh Al-Albani kwenye kitabu Manaru Sabil. Kwa Irwaul Ghalil imekuwa maarufu kuliko kitabu chenye Manaru Sabil. Kilikuwa kijulikana. Tunaona vizuri? Kitabu kinaitwa, mnajua asili ya Subul Salam. Asili ya Subul Salam. Halafu sasa kwa ajabu, Subul Salam ni mulakhas. Imamu Sanani amefupisha kitabu. Sawa? Amekifupisha kitabu ndio ikatoka Subul Salam. Kiasili Imamu Sanani hajafanya kazi kwenye Subul Salam. Tunaona vizuri? Amekikuta kitabu kinaitwa cha Imamu al-Maghribi. Kinaitwa nini? Kipo hata pale maktaba bwana. Kinaitwa nini? Kitabu kile Imamu Sanani ndo amekifanyia ikhtisari, imetoka Subul Salam. Subul Salam ikawa maarufu kuliko kitabu cha asili. Tunaelewana vizuri? Hizi ni kazi za wanazuoni. Wewe ukiambiwa leo bwana, vipi unasemaje kuhusiana na sherehe mama kabisa za Bulughul Maram? Haraka haraka utasemaje? Subul Salam. Subul Salam mwenzako afanya talkhisi. Ile ni kazi ambayo amefupisha tu maneno mengi yaliyokuja. Hii kitabu kinaitwaje ya Rabbi? Nakisahau sasa, muda mrefu sikiangalia. Ndio asili ya Subul Salam. Wazi eh? Tayeb. Anasema al-Imam an-Nawawi katika kitabu chake Al-Majmu' ambayo ni sharhu ya kitabu Al-Muhadhab cha al-Imam Shirazi, swama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alifunga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Ramadhana, mwezi huu wa Ramadhan, 9 sinin, muda wa miaka 9. Liannahu, kwa sababu hii swaumu ya Ramadhan furidha fi shahri Shaaban, ilifaradhishwa katika mwezi wa Shaaban, fi sanati thaniyati min alhijra, katika mwaka wa pili wa hijiria. Tuelewana? Ilifaradhishwa Ramadhan katika mwaka wa pili wa hijiria, katika mwezi wa Shaaban. Wazi eh? Ina maana ilipofaradhishwa mwezi uliofuata akaanza kufunga. Sawa? Watuwfiya an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akaondoka duniani akafishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi shahri Rabi'il Awwal, katika mwezi wa Rabi'ul Awwal sanati 11 min alhijra, mwaka wa 11 hijiria. Wazi ya ikhwan, twende tuhesabu pamoja. Shaabani mwezi unaokuja Ramadhani, baada ya Ramadhani Shawwali, baada ya Shawwali Safar, Safar, baada ya Shawwal Safar, baada ya Safar Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada al-Thani, halafu Rajab, Shaaban. Miezi mingapi?
Afwan, sikuelewa mnahesabu vipi? Kaifa Shawwal thumma Safar?
Sikiliza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameanza kufunga mwezi wa Ramadhani, si ndio? Ina maana alipomaliza mwezi wa Ramadhani, mwezi uliofuata ni mwezi gani? Baada ya Shawwal Dhulqaada, baada ya Dhulqaada Dhulhijja, baada ya Dhulhijja Muharram, baada ya Muharram Safar, Jumada al-Ula, Rabiul Awwal. Sawa? Miezi mingapi? Baada ya kumaliza Ramadhani amekaa miezi 6 kafariki.
Kwa maana amesomu Ramadhani moja umri wake wote.
Naam. Amefunga Ramadhani 9.
Ramadhani 9. Ina maana Ramadhani ya 9 alipoifunga amekaa miezi 6 kaondoka duniani. Wazi eh? Kabla hajadiriki Ramadhani ya ngapi? Ya 10. Anasema al-Allama an-Nawawi rahmatullahi alayhi. Tumemaliza kumnukuu Imam Nawawi eh? Qala Sheikh Abdullah al-Bassam, anasema Sheikh Abdullah al-Bassam wafaqahu Allah fi tawdih al-ahkam. Hii jamaa tawdih al-ahkam sasa hivi imekuwa ni maarufu kuliko sherehe zote za Bulughul Maram. Sawa? Na kuna uwezekano siku zijazo ikaifunika kabisa nani? Subul Salam. Kabla tawdih al-ahkam ilikuwa sherehe maarufu ya Bulughul Maram ni Subul Salam, alaysa kadhalik? Kabla tawdih al-ahkam. Lakini ilipotolewa tawdih al-ahkam ikawa inapata umaarufu siku baada ya siku. Na mimi nimeangalia miongoni mwa sababu za umaarufu, Al-Bassam ameandika hii Subul Salam kwa sura ya mazingira tunayoishi nayo zaidi, kwa sababu ameambatanisha na fatawa za Lajna Daima. Tunaona vizuri? Lajna Daima ni fatawa muasir, alaysa kadhalik? Kwa hiyo ina mvuto zaidi kwa sababu ina matukio ambayo yanaendana na wakati tulionao. Sawa? Na mara nyingi kinachokuja baadaye kinakuwa na ukamilifu zaidi kuliko kile kilichotangulia. Amekuja Al-Hafidh Al-Aini kuweka Umdatul Qari, pamoja na kwamba wanafanyiwa difaa kwamba hakunukuu kwa Al-Hafidh Ibn Hajar, isipokuwa walikonukuu wamewafikiana sehemu walionukuu, lakini ukiangalia kiasi kikubwa, yani kana kwamba yeye ameandika yaliyopo ndani ya Fathul Bari alafu akaongeza mengineyo. Sawa?
Mwalimu sio fanana.
Na
Chimbuko la elimu ni moja.
chimbuko la elimu
Huyu kasoma Imamu Ibn Qayyim, huyu kwa Imamu Dhahabi.
yawezekana sehemu walizonukuu ni moja, lakini je, Al-Hafidh Al-Aini angeianza yeye kazi ile ingetoka kwenye sura ile?
Wa hali.
Ni lazima mrudishie heshima yake Al-Hafidh Ibn Hajar, na ndio maana pakasemwa hivi, kama ilivyokuwa maarufu Sahih Bukhari yenyewe ndivyo ilivyokuwa maarufu Fathul Bari. Sawa? Vitabu vingi vimeandikwa kuhusiana na hadithi sahihi, lakini Sahih Bukhari ikaja ikafunika vitabu vyote, na pia Fathul Bari imekuja kufunika vitabu vyote. Mimi nakiri kwamba kwenye Umdatul Qari kuna faida nyingi za ziada ambazo hazipo kwenye Fathul Bari. Sawa? Lakini ni kazi ya mtu aliyokuja kutimiza, sio kazi ya yule mtu aliyoanzisha. Sawa jamani?
Sasa mimi na swali hapo. Kama kulingana na Imam Nawawi na Al-Hafidh, nani alitangulia?
Al-Hafidh Ibn Hajar, usimzungumze Al-Hafidh Ibn Hajar bwana, sema Ibn Taymiyyah na Imam Nawawi. Imam Nawawi ametangulia zaidi kabla hata Ibn Taymiyyah,
Na swali langu sasa, je, kwa nini Al-Hafidh katika Fathul Bari hakunukuu kauli za Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, anachukua kauli za Imam Nawawi?
amenukuu sana Ibn Taymiyyah vizuri, kwa sababu yeye alikuwa anasherehesha hadithi.
Sheikhul Islam ni mwenye hadithi.
Lahadha, lahadha, lahadha kwanza. Yeye alikuwa anasherehesha hadithi. Mtu ambaye anasherehesha hadithi kwa vyovyote atategemea sherehe za hadithi zilizomtangulia. Je, Sheikhul Islam ana kitabu cha sherehe ya hadithi? Imamu Al-Hafidh Ibn Hajar mara nyingi anamnukuu al-Imamu Nawawi kwenye sherehe yake ya Sahih Muslim, na Imamu Nawawi mara nyingi anamnukuu Al-Qadhi Iyadh kwenye sherehe yake Sahih Muslim. Tuelewana vizuri? Kwa hiyo utakuja kuona huyu aliyotangulia anamnukuu mwenzake aliyotangulia, huyu aliyokuja anamnukuu. Sawa eh? Anasema Al-Bassam, wa furidha saumu Ramadhana fi Sha'ban, ulifaradhishwa mwezi wa Ramadhani katika mwezi wa Sha'ban, fi sanati thaniya min al-hijra, katika mwaka wa pili wa Hijiria. Fasama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akawa amefunga Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tis'ata ramadhanati ijma'an, Ramadhani 9 kwa makubaliano wanawazuoni wote. Weka vizuri eh? Kiwa kama tumeelewana vizuri, naomba tuishie hapa kwa leo. Kuna tanbihi moja ambayo muhimu nataka kuitoa. Jamani, hili ni darsa, lina nidhamu zote za darsa, adabu ya darsa. Mimi sipo radhi ila kwa yule mwenye udhuru wa kisheria. Sipo radhi Mwanafunzi ambaye haji siku ya Jumapili bila taarifa, mwanafunzi ambaye haji darasani siku ya Jumapili bila ya taarifa. Kuna ndugu zetu ambao wanakuja kwenye makazi huku Kariakoo, wanaingia darasani na wanakaa mbali. Hata unakaa Charambe, wanakaa mbali maeneo kama Charambe. Hawa wakipata wasa wa kuja, alhamdulillah, fadhali. Ama wakiwa na uzito, kwa sababu makazi yao ni sehemu za mbali, wanaweza kawa na udhuru wa kisheria, sawa. Ama wengineo wasiokuwa na hali kama hii, basi hawa hawatakuwa na udhuru wa kutokuja darasani. Eleweka vizuri.
Bado sana. Lakini kweli kukaa mbali ni udhuru hasa kukosa darasa ambayo ni.
Nasema hivi, wao wanakuja darasani kwa sababu ya kuja makazini kwao, na siku ya waje makazini. Ikiwa kama watakuwa na udhuru wa kisheria, ruksa, lakini kama watakuja, nimesema fadhalu, sawa, darasani. Ama wale ambao wamejiwekea nidhamu hawasomi siku ya Jumapili, mnakwenda kanisani, mnakwenda wapi? Hussein, Hussein, hujai Jumapili jana uliendaje kanisani? Umepata wapi fatwa ya kuto kusoma siku ya Jumapili? Una fatwa, una mtazamo huu umeupata wapi? Una sababu? Sunna au mwenendo wa salafu saleh walikuwa wanapenda sana kujiepusha na mushabaha ahlul kitabi katika zile tahasusi zao. Ahlul kitabi siku ya Jumapili wanapumzika, wanakwenda kwenye ibada, na wewe siku ya Jumapili unapumzika. Hii ni kufanya tashabu na ahlul kitabi. Eleweka vizuri. Sasa hili jambo liwekwe vizuri eh? Kuna watu wengi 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 jana wakuja darasani, watu wengi, mmoja wapo huyo hapa, na alikuwa mapumzikoni, sio alienda kanisani, sijui Abbas. Naam,
Msikiti wa Morogoro.
wewe una darasa Morogoro, na wewe uliniomba ruksa toka mwanzo. Abbas aliniomba ruksa tokea siku za kwanza kabisa. Tayib, wengineo wasiokuwa hao, hilo jambo sio sawa sawa. Talabatul ilmi hawawi katika hali kama hiyo. Tuelewana vizuri eh? Allahu ta'ala a'lam. Kama kuna mtu anataka kuchangia hapo, ruksa. Kama kuna mtu anataka kuchangia hapo, ruksa.